Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu zangu katika kipindi chetu cha B786, kipindi ambacho kinarushwa kila Alhamis saa 2:30 usiku. Lakini sasa hivi somo letu la leo tutakuja kuzungumzia namna gani ya kumrudisha mpenzi. Hili somo nimelileta kwa sababu tatu. Kuna watu wengi wamekuja inbox wanasema kwamba tunahitaji somo hili kwa sababu lengo la kipindi chetu ni kusaidiana kwa namna yoyote. Sasa baada ya zile watu wengi kuja inbox na kuniambia, nimeamua somo hili sasa leo nililete. Lakini lengo la pili la kuleta somo hili kwamba watu wengi siku hizi katika mapenzi imekuwa shida kubwa sana. Yaani mtu leo anaweza akamapproach mpenzi leo, kesho baada ya kupata anachotaka kukipata, basi anakuwa tena hakuna mapenzi. Sasa hii hali huwa inatokea kwa mwanamke na mwanamume. Mwanamke akitaka kile alichokuwa anataka kupata kwa mwanaume huwa anaridhika, lakini akikosa anaondoka. Mwanaume pia ipo hivyo hivyo, yani kwamba anamrubuni mwanamke na kupenda hivi na vile, baada ya kupata kile anachokitaka tu anaondoka. Tena wengine huwa wanaondoka vibaya. Mtu anakuwa anamwachia mtoto, anamtelekeza mtoto, anamtelekeza mwanamke. Kwa hiyo muda mwingine hizi hali zinaleta tafulani katika huu ulimwengu, kwa sababu maisha ya sasa, kama umeamua kufanya kitu fulani basi fanya. Sasa hii leo nimeleta somo hili kwa ajili ya kuwafariji au kuwakomesha wale ambao wana tabia hizi nilizozitaja. Hii ukitulia tu kufanya. Kabla sijaingia katika kuelekeza, nikwambieni tu kitu kimoja. Tiba ni neno lililoficha imani, lakini pia tiba ni neno lililoficha hisia. Hauwezi ukaingia katika tiba kama hauna imani wala hauna hisia. Na kama hauna hisia wala imani, basi hautaweza kufanya chochote katika tiba. Sasa kwanza, kabla sijaingia katika somo, naombeni nikwambieni kitu kimoja. Watu wamekalili kitu kimoja, wasema siku hizi bwana, watu wamekuwa matapeli, waganga wamekuwa matapeli. Sasa hawezi kuwa tapeli kama ana imani, kama anayo imani. Na wewe pia ni hivyo hivyo, na kugea hiki kitu kiweke katika akili. Fanya kwa imani yako, pasina yeyote kukwambia amini, utaona majibu makubwa sana. Kwa hiyo imani, hisia itakufanya wewe ufike pale unapotaka kufika. Na kuwapieni, mkitulia vizuri kufanya, basi mtaona au ambao wamekukimbieni watakavyorudi kama wenda wazimu. Na onyo kabla sijaingia kuelekeza kwamba hii nimetoa ni kiboko ya wapenzi, yani ni kiboko, lakini pia lengo la kutoa mfanye kwa haki. Isije katokea kwamba kwa vile umeambiwa kwamba ukichukua kitu fulani na kitu fulani tu mtu atarudi, wewe unakaa tu, yeyote unayemtaka unampa. Hivi vitu bwana, natakiwa pia kidogo na ustaarabu, yani kwamba uwe mstaarabu na pia uwe na kitu kimoja kinaitwa imani na kumwonea mtu huruma. Bila hivyo unaweza ukamua dinzi, yani kwamba kwa vile unajua hivyo unafanya. Sasa tuingie katika somo. Tunafanyaje ili kumrudisha mpenzi ambaye yupo mbali au yule ambaye amekurubuni alafu ameondoka, kwa kutumia mshumaa mwekundu na picha yake. Kwanza kabisa mshumaa mwekundu ni huu hapa. Huu ni mshumaa mwekundu. Sasa huu mshumaa mwekundu kwa kawaida una siri kubwa sana. Mapenzi yametengenezwa kwa hata zile Valentine Day waga zinawekwa na alama nyekundu, kopa pia linawekwa na alama nyekundu. Nyekundu inaashiria mapenzi, lakini pia kwa jicho la tatu huwa inaashiria made material ya majini. Jini asili yake imeumbwa kwa moto. Moto mara nyingi katika elimu ya tiba inawakilisha wekundu kwa ajili ya ile roho ya kijini. Sasa hii inatumika katika mapenzi, lakini pia inatumika katika roho zile za kijini. Sasa kamata mshumaa mwekundu. Baada ya kukamata mshumaa mwekundu huu, andika jina la mpenzi wako katika huu mshumaa kwa kutumia sindano. Kwa kutumia sindano unaandika jina la mpenzi wako kwa kutumia sindano, unaandika mara 7. Baada ya hapo unatoboa katika hii sindano. Baada ya kumaliza kutoboa, chora huu mchoro ambao nimekuelekezeni kwa kutumia chumvi ya mawe vizuri na sukari. Baada hapo mshumaa weka katikati, pembeni mkono wa kulia weka picha ya huyo mpenzi wako. Usiku saa 6:01 watu tayari wamelala, watoto wamelala, kaa kitako, fumba macho. Kisha muite huyo mpenzi kwa maneno mazuri ya mahaba, basi atarudi mithili ya mwenda wazimu. Lakini pia swali litakuja, baada ya kumaliza kufanya au baada ya kutengeneza kile kutengeneza, nafanyaje? Jibu litakuja kwamba ukishamaliza kufanya mchezo huu, Au kufanya uchawi huu wa hisia, chukua vitu vyako asubuhi, kamwage mlangoni, basi utaona ajabu sana. Baada ya kusema hayo, naomba msisahau kushare, kusubscribe na kucomment. Asanteni.